Ulipokeaje siku ya hapo jana taarifa za uzushi wa kifo cha Bony Mwaitege, na kwako wewe pia umewahi kuexperience hali hiyo?
Ni vile sisi watu wa Mungu hatutakiwi kulaani, lakini ningekuwa mwanasiasa ningesema ninalilaani hilo tukio. Lakini hatuwezi kulaani, na tunawaombea hawa watu na tunatoa tu waonyo na ushauri. Bony ni mtumishi wa Mungu, amemtumikia Mungu na Mungu amemweka na anaendelea kumtumikia Mungu. Unaweza ukamzoea na ukafikiri unaweza ukatamka na kufanya kitu chochote kwa sababu tu unahisi unamudu, lakini sio kitu kizuri hata kidogo. Kumzushia mtu habari za kifo ni hatari. Na hii pia Watanzania wajifunze, kama mtu anaweza akathubutu kuzusha kifo, maana yake na uzushi mwingine sio kitu cha kuamini. Tuwe watu ambao tunapenda habari nzuri. Mimi nitafurahi nikianza kuona watu wanazusha Ambwene kanunua private jet, hata kama sina. Yani hiyo mimi nita support kabisa, kuliko kuzushia sijui ujinga ujinga, itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hilo tukio naomba tafadhali mtu mwingine asije akarudia, na imekuwa ikiendelea, na hata kama umemsikiza Bony sio mara ya kwanza. Kuna wakati tunanyamazia tu. Mimi mwenyewe nimeshazushiwa, Bahati Bukuku kazushiwa, sijui Abiudi kazushiwa, sijui nani kazushiwa. Wakati mwingine wanazushia hata wanasiasa. Jaribu kufikiri kabla hujafanya tukio, je, wewe ukizushiwa hivyo utafurahi? Tusiwafanyie wengine vitu ambavyo sisi hatutaki tufanyiwe.